Huku mgomo wa walimu wa sekondari msingi JSS ukiendelea nchini, walimu katika kaunti ya Kirinyaga wamejitosa nyanjani asubuhi ya leo katika mgomo katika nia ya kupitisha matakwa yao kwa serikali. Lengo kuu la mgomo huu ni kuitaka tume ya uajiri wa walimu TSC kuwapa mkataba wa kudumu na kuwafidia malipo yao walipokuwa wanagenzi. Ni hapa taarifa kamili. Asubuhi mafungulia ng'ombe, walimu wa sekondari msingi katika kaunti ya Kirinyaga wameandamana siku ya leo mjini Kutus, kaunti ya Kirinyaga. Nia na madhumuni ya mgomo huo ni kuitaka serikali kuwapa mkataba wa kudumu na kuwafidia malipo ya nyuma walimu wote 46,000. Vilevile wamelalamikia ubaguzi baina yao na walimu wa msingi na tume ya uajiri wa walimu TSC.
The both junior and senior interns, we want to be confirmed because we are not children of a lesser God and we are here in internship. We are drained emotionally, spiritually, physically, financially. Can you please listen to the teachers if you want this generation that is currently in grade 8 and grade 7 to succeed?
Vilevile wameeleza kuwa kima cha mshahara wanaolipwa na TSC ni kidogo kukidhi mahitaji yao, wakieleza kwamba mahitaji wanayopewa na TSC ni mengi. Pia wamedai kwamba wanapitia changamoto ya kupewa masomo ambayo yako nje ya taaluma yao, jambo linalowagharimu zaidi.
It is a very tiresome work where you find that someone is teaching areas which he or she never trained, and we are using our own resources like bundles to consult Mr. Google Chrome and other browsers so that you may get the know-how of the subjects which you never trained.
Walimu hao hata hivyo wameeleza kwamba hawatishwi na vitisho kutoka kwa tume ya uajiri wa walimu ya kutaka kuwafuta kazi endapo hawatarudi mashuleni, wakisema kwamba serikali iache uongo kwamba walimu wapo madarasani, wakisema kwamba hawapo na hawatakuwepo mpaka matakwa yao yatakapotimizwa.
We want to stand against all those propagandas propagated by TSC that teachers are in class and they are teaching. Actually, teachers are here and they are demonstrating. They will be here today, tomorrow, Wednesday, Thursday, Friday, and next week. If TSC will not agree to compensate and to confirm all the 46,000 junior and senior interns.
Aidha, wameitaka TSC kufuata agizo la mahakama na kuwafidia mishahara yao kwa wakati unaofaa, huku akieleza kwamba wao hawana vita na walimu wakuu ila tume ya uajiri wa walimu.
We ask TSC to follow the court ruling and to confirm and compensate us, because even the president says that he'll be following the court rulings. So let him, even the sagas in his administration, to follow the court rulings and to confirm us and compensate us.
Serikali hata hivyo imeomba kuingilia kati kuona kwamba hilo linashughulikiwa haraka iwezekanavyo. Salma Swaleh, Runinga ya KU.